Mpenzi mtazamaji, lakini pia na mdau wa soka la hapa Tanzania aliyesema kwamba Elie Mpanzu hawezi kuondoka kwenye klabu ya Simba, basi nikufahamishe huyo ni muongo. Yaani kama kawaida, kama ilivyowahi kutokea kwa Luis Jose Miquissone klabu ya Al Ahly ya Misri, basi the same kwa klabu ya RSB Berkane kutokea nchini Morocco. Wameshafungua majarada na tayari wameshafungua mazungumzo na mchezaji ama unaweza kumuita winga hatari ama kiungo mshambuliaji kutokea kwenye klabu ya Simba, Elie ama Elie Mpanzu kutokea DRC Congo. Na inavyosadikika, yani issue iko serious sana, na hili naweza nikasema kwamba ni pigo kwa klabu ya Simba kumkosa Elie Mpanzu kwa msimu unaokuja. Itawawia vigumu sana kupambana kuweza kumbakisha Elie Mpanzu, na haya tulisha yazungumza, tulishawahi kuyasema. Mchezaji kama Elie Mpanzu kubakia kwenye klabu ya Simba, yani kiuhalisia kuanzia umri wake, quality alionayo, unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye hastahili kuweza kubakia katika timu za Kitanzania kwa zaidi ya misimu miwili mpaka mitatu. Kilichotokea klabu ya Yanga kwa Fiston Mayele ndio hichi kinataka kujitokeza kwenye klabu ya Simba kwa Elie Mpanzu, na nafikiri kwa klabu ya Simba sio wageni, kwa sababu tayari walishawahi kufanya mazungumzo na klabu tofauti tofauti kwa wachezaji wao ambao walishawahi kuwa hatari. Walishawahi kufanya hivyo RSB Berkane kwa Clatous Chota Chama, walishawahi kufanya hivyo kwa Tuisila Kisinda kwenye klabu ya Yanga, lakini pia Al Ahly kwenye klabu ya Simba walifanya hivyo kwa Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo hata kwenye hili swala la Mpanzu unaambiwa RSB Berkane wameshafanya mazungumzo na wako katika kuhakikisha kabisa kwamba wanambakisha katika kikosi chao. Wako tayari kuvunja mkataba, lakini pia wako tayari kutoa ofa bonus, lakini pia na mshahara mzuri, na hata pia klabu ya Simba ikanufaika katika dili hili la usajili kuelekea ambapo tunategemea kuona katika msimu unaokuja, ambao unaweza kawa pia ni moja kati ya msimu ambao ukawa ni the best sana kwa klabu ya Simba ikiweza kujitengeneza. Na hili pia linazidi kuwafanya pia hata mashabiki wa klabu ya Simba waendelee kuwa na hofu, kwa sababu bado timu inajitafuta, timu inatengenezwa, alafu natokea Morocco ama unaweza kumuita Mwarabu anajitokeza na anataka pia pale pale ambapo mtu ana madhaifu na yeye ndo anapopataka yeye. Klabu ya Simba hivi sasa ipo kwenye madhaifu na ipo kwenye kujitengeneza kwa ubora wa hali ya juu, lakini cha ajabu tena RSB Berkane wanataka tena kupasua pale pale kwenye mshipa wa klabu ya Simba. Hivyo bado itakuwa ina ugumu sana kwenye klabu ya Simba kwa msimu unaokuja, kwa sababu tayari changamoto zimeshaanza kujitokeza hivi mapema, ambapo tayari Berkane wanataka kuweza kuidhoofisha klabu ya Simba. Na hii imekuwa ni moja ya sehemu ya mpango kazi wa timu ambazo tayari zimekuwa na ukubwa, wanapoona kwamba zina wachezaji ambao wanaweza wakazifikisha timu hizo kuweza kufikia kwenye mafanikio, basi wamekuwa wakijitahidi kutumia akili, pesa, lakini pia na ushawishi kuweza kuwachukua wachezaji kama hao. Kwa hiyo tunaiombea klabu ya Simba ipambane kadri inavyoweza, ili mradi Elie Mpanzu aweze kubaki.